Na zikiwa zimebaki siku 2 kabla ya serikali mkoani Mwanza kuhamisha katikati ya jiji wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga ifikapo Disemba 3 mwaka huu, akina mama wauza samaki mkoani humo wameangua vilio wakiomba kutohamishwa. Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Mkuu wa mkoa, tusaidie, tunaomba tusaidie, tusaidie kwa kura. Sisi ndio tulilala katika vitongoji, tunakupigia kura, tunatembea wamama, tunatembea tunajieleza, lakini leo hii hata sauti yako mbunge hatuisikii.
Sikiliza kilio cha kina mama hawa. Mimi naenda kusema nini niliyebaki shambani? Vijana wale nawapeleka wapi jamani? Kina baba, tusikilizeni kilio chetu.
Waangalie watoto wetu, wengine tuna mikopo hatuna pa kuitoa, vibanda tulivyo navyo ni vya kupanga, wanakuja kuchukua vyombo, watoto wanaenda shule, wengine wako vyuo, wengine wako sekondari. Tunafanya nini? Mkuu wa mkoa, tusaidie baba kwa hili.
Ni vilio vya akina mama wauza samaki vikitanda mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya Nyamagana wakiiomba serikali kutowahamisha katikati ya jiji kutokana na madai kuwa miundombinu ya maeneo yaliyotengewa kwa ajili ya biashara si rafiki.
Tunatoka mjini saa 4, tunatoka mjini saa 5, tumebeba majukumu ya wanaume. Sasa hivi hata waume zetu uchumi ni mgumu, wengine hawana kazi. Tumeona yale maisha ya kuitwa mama nyumbani sio mazuri, tumeamka kuingia mitaani.
Bora elimu bure iondolewe ili tuendelee na biashara yetu, sababu elimu bure sio chakula. Mtoto anahitaji yale, mtoto anahitaji anyonye. Mimi mama nakimbia barabarani ninanyonyesha, hayo maziwa nitayatoa wapi?
Kwa mujibu wa amri halali ya serikali kutoka kwa wakuu wa wilaya za Nyamagana na Ilemela, Mary Tesha na Dr. Leonard Masale, maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafanyabiashara hao ni Nyegezi, Buzuruga pamoja na Kiloleli.
Watu wote watakaokutwa wakifanya biashara au shughuli yoyote katika maeneo yasiyoruhusiwa wataondolewa kwa nguvu na kuchukuliwa hatua kali.
Amri hii imetolewa chini ya kifungu cha 14 mabano 2 na mabano 3 cha Sheria ya Tawala za Mikoa namba 19 ya mwaka 1997.
Maagizo ya wakuu hao wa wilaya dhidi ya wafanyabiashara yametolewa Novemba 23 mwaka huu, ambapo wafanyabiashara walipewa siku 7 za kuhama kwenye maeneo hayo kuanzia Novemba 26 hadi Disemba 2 mwaka huu, kabla ya kuhamishwa kwa nguvu Disemba 3. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.